Kikubwa ni kwa sababu ya wengi walikuwa wananidisi na kunizungumzia vibaya. Unaumwa nini? Mbona unavaa mapete? Mbona unapendeza sana? Kupendeza ni jadi yangu, na Allah mwenyewe amesema katika vitabu vya dini, Muislamu yoyote lazima uwe mtanashati. Utanashati wangu ni mimi kupendeza. Na unapopendeza kuna ile hali ya ugonjwa uisikii ndani yako sana. Kwa hiyo mimi ndo niko hivyo na nimezaliwa hivyo na siwezi kuacha kuwa hivyo. Siwezi kuumwa eti ndo niwe mchafu. Hali nikiwa mzima ndo niwe msafi. Mimi nitakuwa msafi muda wote mpaka siku yangu ya mauti. Yeah.
Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, ni exclusive interview na miongoni mwa wasanii ambao kwa hakika naweza kusema ungetamani usikie mengi kutoka kwao ama ungetamani ufahamu mengi kutoka kwao juu ya mazuri ambao wamekuwa wakifanya kila kukicha kwenye karia zao kama sio sanaa yao ya kila siku. Na leo tumefunga safari mpaka lipo studio ya ndugu yetu hapa Sharobaro. Kama Sharobaro Record, is it?
Yeah, Sharobaro Record.
Yeah, Sharobaro Record, moja kati ya studio ambazo ina historia kubwa sana nchini Tanzania. Yes, anaitwa Bob Junior ndio jina lake, jina la kisanii ama ni rais wa Masharobaro, tunamfahamu hivyo kwa sisi ambao tumefuatilia muziki kitambo kidogo tunafahamu jina hilo. Kuna kitu ambacho tumekisikia kwamba hali yake ya kiafya sio nzuri. Yapi ambayo yanamsibu? Tumefahamu kwamba ni swala la moyo na swala la jicho, lakini Nyundo TV tukasema ngoja tuzungumze naye tumsikie kwa kinywa chake atuambie kipi hasa ambacho kinamsumbua, lakini kubwa zaidi vipi hali yake inaendeleaje kwa sasa. Mzee wangu unakuwaje?
Alhamdulillah, siwezi kaka.
Mama nenda.
Mungu anasaidia.
Bwana, nianze kwa kusema pole.
Shukrani, alhamdulillah.
Sawa, kuna Watanzania ambao walishasikia kwamba Bob Junior anaumwa. Lakini wengine huenda kama wasijue anaumwa nini, wengine wamesikia nyingi kutoka kwa watu tofauti.
Okay.
Tusikie kutoka kwako, kipi ambacho kinakusibu kwa muda huu?
Watu walizungumzia sana nini na kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanya interview tu, lakini kwa hakuna uhakiki wa picha aina yoyote kwa naumwa nini.
Sure. Sure.
Kiukweli naumwa na jicho, nimefanya operation mara mbili, lakini natakiwa kwenda kufanya operation ya tatu. Na jicho lilisababisha mpaka nikapata maradhi ya moyo, pressure na vitu vingine ambavyo nisingependa kuzungumzia kwa kina. Lakini hali si nzuri sana kwa sababu nimechelewa kwenda India na ile michango haikufikia idadi kamili ambayo ilikuwa inahitajika. Lakini nashukuru kwa mamlaka iliyopo sasa hivi imeshatia nguvu au ipo mbioni kutia nguvu kulimaliza hili swala, na maanisha ni serikali ya awamu ya sita sasa. Namshukuru sana mama yangu Mama Samia. Ya
Sawa, tatizo lilianzia vipi sasa?
tatizo lilianza kwa red eyes, yani ni jicho la kawaida tu, unajua linakuwa jekundu, nikawa natumia dawa mbalimbali za pharmacy lakini hazikusaidia. Nilivyozidi kuwa naendelea kutumia zile dawa zikageuka zikawa sumu. Kwa hiyo jicho likawa linatoa damu, baadaye likafunga. Kwenye hospitali mbalimbali nilihangaika, lakini nikaja kupata hospitali inaitwa Aguagas iko Morocco pale karibia na Airtel. Wakanisaidia, wakaenda wakanitia kwenye mitambo, wakatazama kwa umakini sana, wakagundua jicho lilikuwa lina usaha na kidonda. Yeah.
Hilo jicho na tatizo la moyo?
Ikapelekea hiyo usaha na kidonda kwenye jicho, silali kwa siku. Nilikuwa napewa madawa tofauti kwa ajili ya msaada wa mimi kukausha jicho lipone, lakini haikusaidia. Nilikuwa napewa pia na dawa za maumivu ili ninavyosikia maumivu nipooze maumivu, lakini huwezi kuamini, kwa siku nilipangiwa kila baada ya masaa 6 nilinywe kidonge kimoja cha maumivu. Nilipelekea nikawa nakunywa mara 10 mpaka na zaidi, kwa sababu ilikuwa kila baada ya saa maumivu. Na kwa kweli nilikuwa nalala kwa siku masaa 2 au 3 kwa masaa 24.
Kwa maana upate usingizi.
So kwa nimepitia mateso sana, ikanipelekea kuwa na hofu, wasiwasi, kukosa amani mpaka kupata ugonjwa wa moyo pia.
Tumehudumu kwa muda gani hili tatizo la jicho kuanzia lilipoanza mpaka muda huu?
Sasa hivi ni zaidi ya miezi 6. Yeah, lakini sasa hivi kuna uafueni kiasi. Lakini najua wenzetu kule India ni wako professional zaidi kwenye masuala ya tiba, na moyo wangu mimi nitakuwa na imani zaidi nielekee kule. Hapa Tanzania nishafanya zaidi ya mara 2. Kwa niende India nikamalizie matibabu ya mwisho. Kwa hiyo naishukuru mamlaka ya serikali Rais ya awamu wa sita, mamangu President Mama Samia, nakushukuru kulivalia hili jambo, kulishikilia hili jambo na kutaka mtoto wako heri nirudi na kupona kama zamani. Nakushukuru sana mama.
Naomba tuzungumzie posti ambayo uliposti 2 days ago. Uliposti ile video I mean picha ukiwa hapo kitandani umeziba jicho. Kipi kilikusukuma uweke video ukaambatanisha maneno pale? Yale maneno kama mtu akiyasoma akiatia moyoni mithili ya maneno ambayo umeandika kwa hisia sana.
Kikubwa ni kwa sababu ya wengi walikuwa wananidisi na kunizungumzia vibaya. Unaumwa nini? Mbona unavaa mapete? Mbona unapendeza sana? Kupendeza ni jadi yangu na Allah mwenyewe amesema katika vitabu vya dini, Muislamu yoyote lazima uwe mtanashati. Utanashati wangu ni mimi kupendeza. Na unapopendeza kuna ile hali ya ugonjwa uisikii ndani yako sana. Kwa hiyo mimi ndo niko hivyo na nimezaliwa hivyo na siwezi kuacha kuwa hivyo. Siwezi kuumwa eti ndo niwe mchafu. Hali nikiwa mzima ndo niwe msafi. Mimi nitakuwa msafi muda wote mpaka siku yangu ya mauti. Yeah.
Mapokezi yalikuwaje mara baada ya kuposti yale maneno? Wale ambao walikuwa na disi walirudi nyuma na kuregret kwamba kweli unaumwa?
Yes, I regret. Hata posti zangu sasa hivi watu ni pole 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 nyingi. Kwa hiyo nisinge posti ile ingeendelea kujenga taharuki, wengine wangeona nadanganya, wengine wangeona nasema ukweli. Kwa hiyo nimeamua kuliweka wazi ili nipate maombezi ya Mwenyezi Mungu kwa watu. Msaada unatosha, mamlaka ipo na inasimamia hii shughuli. Yeah.
Kuna comment nyingi tunaziona mtandaoni na maneno vijiweni mule ambapo sisi tunatoka kuhusiana na tatizo lako la ugonjwa. Wengi wanasema Sharobalo Record au Rais wa Masharobalo ni moja kati ya watu ambao ukiwatafakari kwa aina fulani ni mkubwa, na ukubwa huo si mtu kulalamika hivi. Tuwajibu hawa.
Anawajibu kwamba mimi kiukweli sikufanya kazi zaidi ya miezi 6. Sasa unadhani zaidi ya miezi 6, kila siku tiba, kila siku hospitali, kila siku hiki, kila siku kile, hata uwe na shilingi ngapi inaisha. Unaweza hata kama ulikuwa unamiliki gorofa ukaliuza na bado usipone. Kwa hiyo kipindi cha miezi 6 yote sikuwa nafanya kazi. Nimeishiwa kama binadamu mwingine. Yeah.
Ushakutana na comment mtu anasema ulikuwa huli na kuweka?
Nimekuwa nimeweka sasa, wewe unawezaje kukaa miezi 6 bila kufanya kazi, inatoka tu hela? Haiwezekani kuwa nacho. Hata uwe na bilioni inaisha. Kwa hali ya mimi nilivyokuwa naumwa inaisha kabisa kaka.
Sawa, hali yako kwa ujumla sasa ipoje mpaka muda huu?
Bado ndio nakwambia nimemuomba, ndio maana nimemuomba Mama Samia, rais wangu, kipenzi cha Tanzania, anisaidie nipeleke India nikapate matibabu ya mwisho na nirudi katika afya yangu kama zamani, nisukume gurudumu la Bongo Flava vizuri. Na nadhani pia nashukuru, pindi naumwa nilikuwa sina uwezo wa kufanya sana kazi, lakini nilikuwa naingia studio na dakika 10 au 5 natia neno moja moja katika nyimbo ya hii binadamu kazi. Na mapokezi yake naona yamekuwa makubwa kwa sababu ni nyimbo fulani ya kitofauti sana, ni nyimbo ya kimungu, ni nyimbo ya kibinadamu, ni nyimbo ambayo inamtibu mtu maradhi hata kama anaumwa. Yeah.
Naona kama umeniwaisha, ni kwa bado sitaka niingie kwenye binadamu kazi. Naomba tumalizie ya mwisho. Mathalani Mungu akajalia, safari ikawezekana, matibabu yakafanyika, ukapona, ukarejea kwenye hali yako. Kuna watu muhimu sana ambao wamesimamia kutoka siku ya kwanza mpaka leo. Tuwape maua yao. Nasema mtu mpe maua yake mapema.
Namshukuru Zayumba Mafia Boxing, namshukuru Malaika Cutie, namshukuru Ali Kiba, naishukuru serikali ya awamu ya 6, nashukuru familia yangu na ndugu zangu. Nisingependa uniulize nani na nani sijamtaja, tuishi hapo ili tuzungumze mengine, kwa sababu sometimes kuna vitu unaweza kuongea ukapitiliza kuongea ukawa muongo, pengine nikatoa sifa ambayo sio ya kweli.
Natamani nifahamu kwa ugonjwa wako kuanzia siku ya kwanza mpaka ulipofikia kwenye familia, wamelipokea kama mwanafamilia mwenzetu anaumwa, ama ndo vile kwamba alikuwa msanii huyo, alikuwa anatumia pesa kivyake vyake, wamekutenga?
Hapana, familia yangu ime play part kubwa na imetia nguvu kubwa sana, na nishukuru sana familia yangu. Na ndio maana hata kwenye ule wimbo nimetaja kuhusu familia yangu. So lakini ni wengi sasa, huwezi kutaja kila mtu, unaelewa. Ndio maana nimesema familia kwamba ni beba jukumu nzima la kila aliyenisaidia ndani ya familia. Yeah.
Sasa naomba tulizungumze hili kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tumekutana nacho mtandaoni, watu wanasema kwamba wasanii ni watu ambao mnaishi kwa kufake life.
Nyumba sio yako unasema yako, gari sio yako unasema yako, hujala umesema umekula, sometimes unaposti vitu ambavyo huna hata uwezo navyo. Binafsi kama moja kati ya wasanii ambao waliishi maisha fulani baadaye wakapitia maisha ya ugonjwa, ulishawahi kujuta kwa kile ambacho ulikifanya siku fulani hivi ama?
Kama sijai kujuta mapito yangu kwa sababu naamini hakuna baya ambaye nishai kufanya. Sina matatizo na mtu na naishi maisha halisi.
Sawa, tuzungumzie kauli ambayo ulizungumza kwa Diva. Moja kati ya kauli ambayo mtandaoni watu wanakuhukumu sana. Anasema naumwa, mbona alisema na utajiri wa bilioni 5. Ulishawahi kujuta kuzungumza ile kauli? Au pesa ulikuwa nayo kweli?
Nilikuwa na kiwango cha pesa kingi. Lakini nisingependa kuirudia hiyo kauli, lakini kwenye kuumwa kwangu nimepoteza vitu vingi. Naishi hapo. Kwenye kuumwa kwangu nimepoteza vitu vingi na pesa nyingi. Yeah.
Sasa wanasema kwamba alikuwa na bilioni 5, leo naomba watu msaada, imekwaje?
Sasa milioni 5 labda ni vitu vingine, labda tumewekeza sehemu fulani fulani, hela ikaja ikapotea, tukauza vitu. Matajiri wangapi wanapoteza utajiri? Mungu akisema leo huna, unaamka leo unacho. Mungu anaweza akakuamsha kesho ukawa tajiri, kesho kutwa rafiki yako ambaye tajiri akawa maskini. Na ni mtu ambaye unajua kabisa alikuwa anamiliki kila kitu. Kwa hiyo ni mambo ya kimungu. Kanipa mtihani ili nipite mapito nisimame tena zaidi. Yeah.
Wito wako ni upi kwa wasanii mastaa tofauti ambao wapo kwenye piki kipindi fulani hivi?
Okay.
Wito wako ni upi?
Kikubwa tupende kumsogelea Mungu sana, tusali sana, sababu Mungu ndo anailinda kila kitu katika maisha yetu. Wawekeze sana, wasaidie sana, watoe sadaka sana. Hizi ni moja ya tiba katika maisha ya mwanadamu wowote. Yes.
Ugonjwa wako umejifunza nini?
Umejifunza kuna binadamu na kuna watu. Nimeshajua watu ni kina nani na binadamu kina nani. Nilikuwa na marafiki wengi, baada ya kuumwa wameondoka, wameniacha peke yangu. Na waliokuwa na mimi nawajua, na waliokuwa hawapo na mimi nawajua. Yeah.
Sawa, ilikuwa ni rahisi kiasi gani sasa kuweza kumpata Chidi Benz mpaka kumweka kwenye binadamu kazi?
Okay, Chidi Benz ni mmoja wa kakaangu aliyenilea. Unajua Chidi Benz alianza kutoka G Record. G Record ni studio ya babangu mzazi. Kwa hiyo mimi Chidi Benz anaijua familia yangu yote na ananijua mimi kuanzia niko mdogo mpaka mkubwa. Kwa hiyo ni kaka tu ambaye nikimlilia kidogo na deka, basi anakimbilia, mdogo wangu nadeka sana. Huyu anafanya. Na huwezi kuamini sijamlipa hata shilingi 100 alivyokuwa na utu yule mtu.
Ndio nataka nikuulize, mlilipana?
Mungu amweke sana Chidi Benz. Tamtafutia zawadi kubwa sana. Hata kuja kusahau.
Nyimbo iligharimu siku ngapi kutengeneza mpaka kukamilika kwake?
Mimi hapa imegharimu siku nyingi sana kwa sababu nilikuwa nakwambia na rekodi kidogo kidogo. Kila nikisikia maumivu naumia. Naingia studio natia sauti kidogo naondoka. Nikasema hata nikifa ya huu wimbo utawafariji watu. Lakini Chidi Benz nilimpigia tu, alikuja siku moja akakaa lisaa masaa mawili, kamaliza kaondoka. Yeah.
Lakini madaktari hawajakuambia labda usifanye kazi, usirekodi, utulie, labda ulale?
Yeah, waliniambia, lakini pindi nilipokuwa napata afueni kidogo. Ndio maana nakwambia nilikuwa na rekodi dakika 5 10 naondoka. Dakika 5 10 naondoka hivyo. Kwa haikuwa na shida sana.
Sasa mzee wangu unapata afueni, uone kama ndio ulikuwa muda rasmi wa kupumzika, sio tena kufanya kazi?
Kukaa dakika 5 au 10 sio nyingi, kwa sababu kawaida sisi wasanii wa uimbaji tunarekodi nyimbo moja hata masaa 7 mpaka 10. Lakini mimi nilikuwa nakula muda mdogo mdogo, nikiwa na kiafueni fulani kinguvu, natia sauti mistari miwili naondoka. Wiki inayofuata mistari miwili, yaani kidogo kidogo hivyo.
Idea ya binadamu kazi ilitokea wapi?
Ilitokea tu hisia tu na maisha nakuwa nayapitia, na nikajua kwamba kuna matatizo na kuna muda binadamu anaishi kwenye nafasi ya faraja, lakini nimepitia matatizo ndio nimekuja kugundua matatizo unaweza kaimba vitu vya kweli ndani ya moyo.
Lyrics ulisema pale kwamba naishukuru familia hao. Familia naishukuru kivipi ndugu yetu bado naumwa?
Kunijali, kuwa bega kwa bega na mimi. Mshukuru mama yangu mzazi, namshukuru mjomba wangu, namshukuru babangu mzazi, babangu mkubwa, mama zangu wakubwa, familia yote kiujumla, wajomba zangu, yani familia yote ilikuwa bega kwa bega na mimi. Kwa naishukuru sana.
Mapokezi ya wimbo?
Mkubwa sana. Ya, watu wameupenda sana kwa sababu unahisi ya utofauti. Watu wengi sasa hivi wana deal na nyimbo za kidunia zaidi, lakini mimi nimedeal nyimbo ya kidunia na kimungu pia. Yeah.
Wale ambao labda hawajapata labda kusikiliza wimbo, tuambie unapatikana wapi?
Okay, nyimbo yangu ya Ubinadamu Kazi, Bob Junior featuring Chidi Benz inapatikana katika kila platform unayojua wewe. Go now and stream, go now and look this song. It's the most of the best song ever. So be ready and go and look that. You will enjoy. Much love kwenu fans zangu. Peace.
Kwa maana kuna watu hawaamini kama unaumwa, yani unaumwa lakini vile vitu vya kisharobalo haviishi.
Ah, kawaida sasa kunyanyua mkono hivi jamani, si kawaida.
Maveni sasa hayo kama unawatisha watu. Ndio maana wengine wanasema haumwi sasa.
Sasa ndo nilivyo, siwezi kuigiza maisha ya uongo. Kwa nini niigize bwana mtu fulani ana nguo fulani mbaya nivae? Hapana. Mimi ni mtu wa kila siku kupendeza. Ndio hulka yangu. Yeah, siwezi kuiacha.
Nani ambaye huwa akaukagi hapa, mtu maarufu ambaye akaukagi kukujulia hali kila kukicha?
Wengi wengi wengi. Wengi sana.
Wataja lakini.
Wengi, yani wengi nitawasahau wengine na kwa sio sawa.
Wawili basi.
Wengi. Wengi brother. Wa kwanza kabisa Abdu Kiba, wa pili Alikiba, watatu kuna msanii anaitwa G-Boy, yuko hapo nje sasa hivi. Na meneja yangu ndo kila muda tuko pamoja, so thank you Manager Goa for loving me and supporting me and kunipa mwongozo.
Alikiba umemtajataja kila mara, ni ndugu yako sana naelekea.
Yes, Alikiba ni mtu ambaye kanitoa kwenye kurap. Mimi zamani nilikuwa na rap. Ingia ukitoka hapa ingia katika YouTube andika Bob Junior featuring Mr. Blue, utaona nilikuwa na rap. Kwa chukua hii clip uiweke hapo, utaona nilikuwa na rap pia zamani. Alafu nikaja nikafaga nyimbo ya kwanza kabisa ndo najifunza kuimba na AB Skills. Nyimbo ya pili na Alikiba, Nafsi Nateseka. Ingia hapo YouTube utaiona. Lakini mtu aliyenifundisha kutoka kuchana kuwa mwana hip hop na kuwa mwanamuziki wa kuimba ni Alikiba. So namshukuru, na toka tuko wadogo kabla hajatoa hata ile Alikiba mimi nalia. Na Alikiba pia katoka kwenye studio ya babangu mzazi G Records. Mimi nimelelewa pale na ni nyumbani. Kwa hiyo tulikuwa pamoja toka hatuna ndevu, ni watoto. So tuna ile bondi kubwa. So thank you sana Alikiba. Mungu akuweke sana bro. Yeah.
Natamani maneno ya mwisho tumalizie, mwambie chochote vile Alikiba.
Alikiba ni most ya mtu ambaye anaendana na jina lake. Yeye ni mfalme na ni mfalme kweli. Anawabeba watu, anawasaidia watu, ana roho nzuri. Ni mtu ambaye anabeba matatizo ya watu kwa moyo mmoja. Ni mtu ambaye yuko kama mwalimu wa mziki siku zote. I love you so much my brother Alikiba. Mwenyezi Mungu akuweke. Alhamdulillah. Shukran bwana. Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana pia na kuombea kwa Mungu jambo lipate kuisha hili.
By the way, tuna featuring baada ya nyimbo hii mimi na Chidi Benz inayofuata na Alikiba inaitwa Hasara.
Exclusive.
Thank you.
Bwana ndugu yetu huyo Mr. Sharobalo, Rais wa Masharobalo, anaitwa Bob Junior, mmoja kati ya wasanii ambao mziki wa Bongo inafahamu vile ambavyo yeye amechangia kuwa hapa ambapo ulipo. Mengi tumezungumza, kubwa zaidi kuhusiana na hali yake kama ulikuwa ufahamu. Kwa sasa anaendelea vizuri kama unavyomuona, ila mengi amezungumza mwenyewe. Nenda akatembelee kunako YouTube channel yetu kama ulikuwa hujatazama, nenda katazame. Kuhusiana na mziki wake, kuhusiana na afya yake tayari ameshazungumza. Kubwa zaidi tumwombee kama Mtanzania, mmoja kati ya watu wanafahamu nini maana kuumwa, na mimi nitakuwa nafahamu vile hali gani ambayo anapitia kwa muda huu. Tumzungumze kwa uzuri bwana, tumpe pole kama kuna namna yote ambayo tulikuwa tumfariji, tulikuwa tumfariji. Mimi nikwambie tu kwa yote ambayo tumezungumza hapo, usisahau kuacha comment yako, lakini tu iwe comment nzuri na isiwe ya matusi matusi. Thanks for watching.